Watu wanahisi kwamba bado nafasi yake ipo kuwania urais wa mwaka 2027.
Kalonzo nafasi yake ipo, maanake sasa wakati huu mtu ambaye anaonekana kwamba yeye kwamba hajahusika na mauaji ni Kalonzo Musyoka, hajahusika na mambo ya nini ya corruption. Ma unaangalia Kalonzo amekaa katika uongozi miaka mingi, na ukiangalia mali yenye Kalonzo ako nayo kwa ile miaka amefanya kazi, unaona kabisa hiyo kazi ni ya mikono yake, ni pesa ambayo kulingana na kazi ya mikono yake. Lakini angelikuwa mtu ambaye ni corrupt, Kalonzo saizi angekuwa bilionea. Angekuwa bilionea. Lakini ukitazama mali yake ambayo yako nayo ni kazi ya jasho ya mikono yake. Kwa hivyo Kalonzo ni mtu ambaye kufuata rekodi yake ni mtu ambaye hajakuwa corrupt. Hajakuwa corrupt. So rekodi yake si mbaya. Rekodi yake si mbaya. Ingawaje sasa pia kwa uongozi ana nafasi ya kuwa rais. Lakini kwa uongozi Kalonzo naye shida yake ni moja. Hako strict kama Kibaki. Kalonzo akiingia pale hata utaiba tu na aongee tu na amalize ya mambo.
Yeah. Ni tukia hapo kwenye siasa, Jalango, MP Jalango Lang'ata kule. Huo mzee amesema kwamba atang'ang'ana, atabishana na Sifuna macho kwa macho.
Unajua mtu wa comedy anaweza ongea anything, mradi apate kitu kinaitwa nini, apate viewers.
Jalango ni mtu wa comedy.
Mtu wa comedy na I think ni content creator. Kwa hivyo anatafuta views. Kwa nani anatafuta views? Na tena kwa sababu nani Jalango yeye ni mtu wa comedy, kile kitu ambacho anaweza fanya na unapoangalia nani Jalango, yule mtu ambaye alikuwa mentor wake alikuwa anaitwa Papa Shirandula. Mentor wa Baba Jalango alikuwa anaitwa Baba Shirandula.
Yes.
Na nafikiri kama kuna mtu alimwekelea mkono anaitwa Papa Shirandula. Na hiyo nafasi angeiendeleza nafikiri angekuwa mbali sana. So na kwa sababu hakutumia nafasi, na ndio utakuta kwamba hiyo nini kipindi ya Papa Shirandula ilifanya nini, isambaratika. So nafikiri kile ambacho naweza shauri Jalango ni ya kwamba atafute mtu anaitwa Awinja, Willy Proda, Otoyo, Kawira na Njoroge warudishe kipindi ya Papa Shirandula.
Jalango.
Na Jalango. Wakirudisha kipindi ya Papa Shirandula, nafikiri anaweza kuwa nini mzuri pale, anaweza kuwa mentor mzuri pale katika kile kipindi, na anaweza kuwa manager mzuri.
Ule si mwanasiasa?
Si mwanasiasa, is a comedian. Kalonzo, hata mimi najua kwa uchaguzi ujao hata bibi yake mwenyewe atapigia Sifuna kura.
Ati?
Hata bibi ya Jalango mimi najua atapigia Sifuna kura.
We?
Bibi ya Jalango atapigia Sifuna
kura. Mambo imewaka hivyo.
Imewaka hivyo. So
kwa hivyo Nairobi Senate asahau.
So nafikiri nani Jalango pale kura yake tu ni moja kama nguo ya ng'ombe, kama ngozi ya ng'ombe hivyo. Labda sidhani kama kuna mtu anaweza pigia Jalango kura kwa sababu Jalango si mwanasiasa. Tusidanganyane, Jalango si mwanasiasa. Jalango ni mtu ambaye ni content creator na sana sana upande wa comedy yuko sawa. Yeah. Yeye kama ni kuchekesha watu, aitwa chekesha watu. Basi hiyo kazi itakuwa sawa. Na atengeneze pesa kupitia kwa upande huu.
Hii wiki kumekuwa na mambo mengi sana. Kuna jamaa anajiita Russian guy amekuja akateka wanawake wa Kenya vibaya sana na kuwatumia. Unahisi ni kwa nini wanawake wanatumika kirahisi hivyo? Kazi hakuna ama shida nini?
I think sasa shida ya wanawake wa Kenya, na mimi nitasema shida ya wanawake wa Kenya wako desperate sana kwa mtu anaitwa ngozi nyeupe. Mwanamke wa Kenya anaweza acha mke mume kwa sababu ya ngozi nyeupe. Kwa sababu mwanamke wa Kenya akiona ngozi nyeupe anaonanga pesa. Aone kitu kingine anaona pesa. Na hata unaona wale wanawake wote walienda kulala na huyo mtu, nafikiri kwanza walikuwa wanalala na yeye ukidhania kwamba atawapatia dola Hakuna hata mwenye alipewa hata shilingi moja.
mingi sana. Ni maji tu.
Maji tu peke yake. Kwa mwili. Sasa Hao tu kile waliendea pale, waliendea tu walipo, hata hawakuwa mtu hakuwa anatongozwa, anafika tu pale